Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza limefanikiwa kuwapata wanafunzi wawili waliodaiwa kutekwa siku ya Jumatano Februari 5 mwaka huu 2025 wakiwa kwenye gari la shule baada ya mtu mmoja kupewa lifti kisha kutekeleza tukio hilo. Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema jeshi hilo limefanikiwa kuwapata watoto hao ambao ni Margaret Juma mwenye umri wa miaka 8 na Fortunata Mwakalebela mwenye umri wa miaka 5 wakiwa Nyegezi wilaya Nyamagana katika nyumba namba 8 mtaa wa Nyabulogoya.
Ilikuwa ni majira ya saa 6:30 za mchana. Katika kufuatilia kwa karibu tukio hili, tuligundua kwamba katika eneo la Nyegezi, eneo linaitwa, mtaa unaitwa Nyabulogoya, katika nyumba namba 8 ndipo walipofichwa wale watoto na watekaji wako humo. Baada ya kugonga mlango kwenye ile nyumba ambapo tulikuwa na taarifa za kutosha za kikachero kwamba watoto wako humo ndani, ndipo wakatokea watu wawili kwenye kile chumba kimojawapo. Watu hao ni wa jinsia ya kiume ambao mikononi mwao walikuwa na mapanga, walikuwa na nondo, walikuwa na jambia.
Kamanda Mutafungwa ameeleza kuwa kutokana na msako mkali wa kikachero wa jeshi la polisi, watoto wamepatikana wakiwa hai, huku watekaji wakijaribu kupambana na jeshi hilo, ndipo askari walipoamua kutumia risasi za moto na kupelekea kuuawa kwa watekaji hao wawili. Aidha, amesema baada ya kupatikana kwa watoto hao wamepelekwa hospitali kwa uchunguzi wa kiafya.
Wakataka kupambana na askari wetu. Askari wetu kwa sababu wamefunzwa namna ya kulinda usalama wao wenyewe kwanza wa maisha yao na usalama wa wananchi wengine, walilazimika kutumia risasi za moto, na katika risasi hizo za moto watu wao wawili waliokuwa na vifaa hivyo nilivyovitaja waliweza kujeruhiwa kwa risasi. Wananchi na humo ndani katika kile chumba tumefanikiwa kuwapata wale watoto wawili. Watoto wawili wamepatikana wakiwa salama. Tunawachukua watoto hao, tunao tayari mikononi, tunakwenda kuwapeleka katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Miili ya wale watu wawili ambao wamejeruhiwa kwa risasi, kama nilivyosema, wamepoteza maisha.